Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ALICIA Keys bado anazidi kuona jinsi ambavyo mchango wa Diamond umeweza kuonekana katika albamu yake bwana.
Albamu yake.
Albamu yake inaitwa nini? Elisha.
Alicia.
Unaona, kwenye ile album tunakumbuka kabisa kipindi kile ilikuwa ni story kubwa sana kwamba Diamond kaweza kushirikishwa kwenye hiyo album na ALICIA Keys, album ambayo inaitwa Elisha na ngoma ambayo walitoa ni Wasted Energy.
Wasted Energy, okay.
Japokuwa sasa kipindi inatoka ile ngoma watu wengi sana waliweza kumlaumu Elisha kwamba waliweza kumlaumu sana ALICIA Keys kwamba kwa nini amempatia pati ndogo sana Diamond Platnumz, lakini mumewe ALICIA Keys ambaye ni Swizz Beatz yeye alikuja na kufafanua na kusema kwamba hicho kitu alikitaka Diamond mwenyewe na kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja, kuna ile long version ambayo inakuja soon.
Okay. Akaja akafafanua mwenyewe. Vinakuja. Okay.
Unaona, sasa ALICIA Keys bwana tena ameweza kuposti video hapa ambayo inamuonesha akizungumza na kutoa appreciation zake kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba Wasted Energy inazidi kuwa ni ngoma bora katika albamu yake, na tunakumbuka hata kipindi cha nyuma pia aliweza kutweet kwenye Twitter yake na kusema kwamba yani naona watu bwana wanaipenda sana Wasted Energy.
Okay. Albamu yake. Yeah.
Shout out sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu hii ngoma bwana inaonekana kuwa ni ngoma bora, ni ngoma pendwa ambayo inaonekana watu wengi sana wamepokea kwa ukubwa.
Pendo kwa watu wengi sana
Unaona, aliweza kutweet hivyo na akauliza kwamba ni ngoma gani ambayo wewe unahisi kwamba ni bora zaidi kwenye albamu yake ya Elisha.
kwenye albamu yake.
Unaona, sasa kwenye hii video bwana, kitu ambacho amejaribu pia kukielezea ni kwamba anatoa shout out sana kwenda kwa Diamond Platnumz kuwa ni moja kati ya mtu ambaye ameshiriki katika hiyo ngoma ya Wasted Energy kwa sababu ngoma imekuwa ni kubwa.
Amefanya naye kazi
Anashukuru kuona kwamba kipaji cha watu wasanii kutoka nchini Tanzania kidogo wanakuwa wakubwa zaidi na kwenda kuwa kimataifa.
kutoka Tanzania wa kimataifa.
Unajua zile. Hebu tumsikilize hapo ALICIA Keys akizungumza.
So Wasted Energy is that side. I also love that Diamond Platnumz is a part of this, an amazing Tanzanian artist who happened to be able to just come in and bless this track with his unique style. I love how the worlds collide here. This is like world music collision and at its finest.
Kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapa, naona shabiki wa Diamond Platnumz anaitwa Diamond Tweet, yeye amekuja na kuposti hiyo video, alafu nakuja na kuandika kwamba the queen recognize the king. Kwamba the queen
Malkia amemtambua mfalme.
ame recognize the king. Kwamba ALICIA Keys bwana ameweza kutambua kwamba bwana Simba katika albamu yake amefanya kitu, kuna impact, kuna effect fulani ambayo imeonekana.
Uwepo wa Simba kwenye ngoma yake amefanya kitu kikubwa sana ambayo ameiona.
Unajua unapofanya kazi na wasanii wengi wengi wengi, alafu kuonekana kuna ngoma moja ambayo imepenya, sawa,
Okay. Alafu unaweza kusema kwa sababu ya uwepo wa huyu jamaa.
au ni kwa sababu ya uwepo wa huyu jamaa, au hii ngoma ina tofauti gani na zingine?
Kwani ngoma ina tofauti gani? Unajua kwanza kikubwa kabisa, kwanza msanii kama msanii unapokuwa labda umeandaa albamu yako hata na nyimbo 12, huwa kuna ngoma ambayo mwenyewe unazikubali, sema ngoma namba ngapi namba ngapi, hii ngoma itakuwa ni kali sana. Unajikuta zile ambazo ulikuwa unaziaminia ni kali hazitembei sana, tofauti na ile ambayo ulikuwa unaichukua labda ni ya kawaida.
Ya kawaida.
Yani unakuta sasa huenda ALICIA Keys Wasted Energy labda haikuwa kwenye zile ngoma zake ambazo ni ye mwenyewe msanii kama msanii kwamba hii ngoma naikubali sana, hii ni kali sana, haikuwa labda miongoni, lakini ndo akashangaa ndo inatembea sasa, sema da, au kwa sababu ya uwepo wa Simba.
Ni kali. Kwa sababu ngoma inapotembea na umeshirikiana na msanii mwingine, alafu yule msanii alikuwa ni msanii ambaye bado yani ni mkubwa katika ukanda wake, lakini sio mkubwa kusema ni mkubwa, ni mkubwa katika ukanda wake.
Lakini kanda yake ukanda wake aliopo kule
Alafu umekuja kuangalia ngoma imetembea. Unajua kitu kimoja ambacho ALICIA Keys anatakiwa atambue, kuna nguvu kubwa sana ya mitandao ya kijamii Bongoland.
sana ni mno. Kwanza unajua, kwanza ile kuamini kwamba na kuna mashabiki wengi sana ni baada ya kuonekana walivyomlaumu kwanza, walivyokuwa yani hilo walivyoanza kumwataki, mnampa msanii wetu, mnampa sekunde si sekunde 29, msanii wetu si nini, kama mshindo si mngeacha, mnawaibisha Simba.
Kwamba kwa nini umempa kipande kidogo alafu anaenda kwenye page yake.
Kwa ile zile lawama zile, anasema da, Kumbe msanii anapendwa. Kwa hiyo ikajikuta ile ngoma yake inafuatiliwa sana na inatembea zaidi na zaidi. Kwa hiyo akaona kumbe huyu jamaa huyu ni moto.
Huyu jamaa ni hatari.
Huyu jamaa ni hatari sana.
Huyu jamaa ni hatari.
Ndo tunasema kwamba ndo mwanzo wa magepu mengine ya nje kupatikana.
Yeah.
Kwa hiyo Diamond zikawa ndo mwanzo kutoa ngoma na wale na yule mtu. Kwa hiyo naye pia Alicia Keys atakuja aseme huyu jamaa yule, labda kuna watu wake ambao kuna wasanii wenzake wanamuuliza kwamba huyu jamaa yule naye ngoma huyu inaonekana ana moto sana.
Kwa sababu kuna watu mle ambao amewashirikisha wakubwa Marekani huko.
Wengi. Alafu ngoma na alafu ngoma unakuta ipo kawaida sana.
Ayenye.
Kwa sababu mpaka mara ya mwisho tunaanza kuiongelea hii, tunaacha kuiongelea ngoma ya Alicia Keys Wasted Energy ilikuwa na milioni kama 1. Alafu ni audio.
Hebu ngoja tuangalie. Hivi asivyo umeangalia ina milioni ngapi?
Sijaangalia sivyo nishafikisha ina kiasi gani, ina views wangapi.
Wasted Energy Alicia Keys huyo with Diamond Platnumz milioni 1.6.
Kwa
Unaona? Na hiyo ni audio.
ni audio.
Unaona? Na ndo ngoma ambayo nadhani imetembea kuliko zote.
Zingine
So nyingine hapa ndo hii hapa inaitwa 3 Hours Drive. Hii yenyewe ina milioni 1. Unaona? Hiyo ina milioni 1, lakini kuna hizi zingine zote 500,000, 200,000, 500,000. Unaona? 500,000. Huyu hapa, hii hapa yenyewe haiko kwenye album.
haipo.
Unaona? Kwa sasa hii ya Diamond na Alicia, hii ndo inaonekana imetembea sana.
Imetembea sana. Kwa lazima ndo maana lazima aendelee kumshukuru mshikaji kwamba sasa jamaa alichokifanya ni hatari sana.
Imetembea sana. Unachokifanya ni hatari.
Ni hatari mno.
Kwa hapa tunasubiria video.
Tunasubiri video tuone si itatoka.
Sasa kwa zile dakika na zile sekunde.
Kwa zile dakika zile kweli video hata jamaa hata kama akionekana mle kidogo tu anaimba.
Manake huko mwanzoni atakuwa tu anaonekana yeye yupo tu mshikaji.
Alafu baadaye mwisho wa siku ngoja hizo wasanii huwa wapendi kuambiwa unauza sura tu kwenye ngoma ile. Yaani wanataka atokee kwenye kipande chake. Yaani wasanii wale wengi wanapenda pop kwenye kipande chake anaibuka na kuibuka anaanza kutembea sasa. Masa Mondi akione wasanii wengi tu mimi.
Ndo nani akwambia hivyo?
Sasa unajua Mr. Bruno alimuuliza kwamba siku moja kwamba ni kwa nini wewe ukishirikishwa huo unatokea kwenye verse yako. Anasema sasa si ndio utakiwa, yaani kwenye labda kama kwenye kitikio anaweza kama ameshirikishwa kitikio.
Atokee kwenye vipande vingine. Mbona kuna ngoma nyingi tu ambazo
Kama alisema kama ameshirikishwa kwenye kitikio ataonekana mwanzo mwisho, lakini vile vipande vingine mara huo kama ni verse anachana wanakuja anaibuka kwenye verse yake.
okay.
Kwa sababu kwamba sasa kule si mimi sihusiki sana, yupo mhusika anaimba.
Tu.
Kwa hiyo mimi wanatokea kwenye verse yangu ambayo nimeshirikishwa, afu na tunamalizia tukiwa wote sasa na mshikaji.
Okay. Sasa huyu jamaa baada ya kuandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba king, kwamba Queen recognize the king. Kwa sasa kwamba nampenda mno. Anasema kwamba nampenda mno legend, legend wetu Alicia Keys. Kwa sasa kwamba no nini? No connection. Kwa sasa kwamba sauti imetosha kaka, habari wanayo. Kwa sasa kwamba oya, hebu tuambie Jeje Remix ni rili au kamba tu? Kuna mwingine ila hii sijui ilikuwa ni kamba tu.
Bado watu wanaulizia.
Bado watu wanauliziana.
Kwa sababu wanataka team Diamond wajivunie kwamba wanauliza je, ni kweli hiyo ngoma ipo au mnatufunga kamba?
Kwa sasa kwamba wameturusha roho tu. Kwa sasa kwamba mambo kama mambo, kwa sasa kwamba du wengine wakalale baba. Maana Queen kasema. Kwa sasa kwamba sisi ndo wataalam Simba Babeki. Kwa sasa kwamba tafasiri hapo sasa naona tuwaombe. Huyu mwingine anasema kwamba Jeje Remix ni aje? Kwa sasa kwamba mkalimani ahusike jamani.
Maana ametuacha njia panda.
Kwa kumbe watu hawajaelewa. Kwa sasa kwamba nasikia anataja jina la Harmonize ila mengine sielewi.
Ya ile la Marekani.
Jamani, msaada Mtwara soko la korosho.
Kama kasikia jina la Harmonize, mengine hajaelewa.
Lakini mengine hajasikia. Bwana, ndo hivyo watu wamedondosha hapa maoni yao na nini, lakini kikubwa natoa appreciation kwa Diamond kwa sababu ya ngoma ya Wasted Energy imekuwa ni ngoma ambayo ni pendwa sana katika albamu yake.
Kwa Diamond. Kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.